Audio Jungle.
Unaweza ukawa umekaa mahali ukaona watu wana furaha wanacheka, ila wewe huwezi kucheka. Wengine wana furaha, wanashangilia, wanacheza, wewe unasikia hali ya huzuni. Au wakati mwingine husikii huzuni, lakini nasikia hali ya kunyamaza. Upendi kucheka. Ule ni uchawi. Maana yake furaha uliopewa na Mungu imeibiwa. Na kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine lazima udhofike kimwili. Hapa usoni hapawezi kuwa na nuru kwa sababu ya hicho kifungo. Na mara nyingi hicho kitu huwa kinawapata watoto wa kike mara nyingi. Kwa nini? Kwa sababu anayekuroga anafahamu ukiwa na furaha ukawa mtu wa kucheka utapendwa na watu. Kwa hiyo anakutengenezea sura ya kigaidi. Hausikii hali ya kufurahi, hausikii kucheka, hausikii kushangilia, na wakati huo meno unayo mazuri tu. Kile ni kifungo. Mwambie jirani yako kwamba hicho ni kifungo. Kwa hiyo unanyang'anywa furaha. Furaha yako inachukuliwa. Ukishajigundua huko vile, usikubali kukaa hivyo. Kuna mahali furaha yako imepelekwa. Na wamepiga wapi? Wamepiga kwenye moyo hapa. Na mara nyingi watu wa namna ile ambao huwa hawasikii kufurahi, wao wana tabia hii moja inawatokea. Kuna dalili inawatokea. Mara nyingi utasikia moyo unakuwa unachoma. Sasa yule ambaye hana hicho kifungo hawezi kunielewa ninachokimaanisha. Mara nyingi unakuwa unasikia kama moyo unachoma hivi. Maana yake kuna mtu alibeba furaha yako. Kuna pepo anakaa kwenye moyo ili usifurahi, kwa sababu ukicheka ukafurahi unaongeza siku za kuishi. Ukicheka ukafurahi, kuna baadhi ya vitu vinakwenda, siku yako inakuwa nzuri. Dunia inathamini kitu kinachoitwa kucheka, na ndio maana leo ukifuatilia kuna watu wanalipwa kwa sababu ya kuchekesha. Mwanza wewe, jumlisha sura ya Kikuria na kutokucheka. Yaani una sura nyeusi, yani ile yani iko hivi yani. Mkuria mwenyewe amekula ugali wa mtama mpaka akawa mweusi jumla mpaka macho. Alafu imagine hata kucheka ucheki. Alafu unasema baba nataka kuolewa, niombee baba nyota ya kuolewa. Nyota inatoka wapi? Utamfanya huyo mwanaume augue kisukari kila siku. Hauwezi kuolewa. Yaani hata kama tungeweka mikono 10 D, hamna, sahau. Utaingia utatoka. Hauna furaha. Yaani kucheka ni hata kama utekenywe hivi. Mbona niumiza? Ni kifungo, nisikilize, ni kifungo. Mbona unaniumiza bana, unaniteke na kuteka bana. Wewe unakera bana. Unaona? Ila kuna mwingine akigusa tu kidogo kaishacheka mpaka basi. Mpaka nasikia ukumbavu. Jamani nimechoka kucheka jamani. Wewe kucheka toka ile siku ulipokuwa kwenye tumbo la mama yako kacheka kidogo mpaka leo hujawahi kucheka kicheko cha ukweli. Kwa sababu adui zako wanafahamu una meno mazuri, ukicheka kuna vitu vinakuwa. Hicho ni kifungo. Ukiona ucheki, maana yake kwenye ulimwengu wa roho wamekufunga, wamekutengenezea uchawi wa makaburini, wamekulaza mahali kama maiti na wamekuwekea barafu, umeganda. Sasa maiti itekenye, inaweza ikacheka maiti? Ndio tafsiri yake. Kwa hiyo dalili nyingine ya pili, utamkuta huyo mtu mara nyingi anaota ndoto yuko makaburini, anakula nyama. Wamekuroga kwa staili hiyo. Kuna mtu ananielewa vizuri? Kinachomvutia mwanaume kwa mwanamke ni ile smile la usoni. Yaani unacheka, yani hivyo yani. Umenielewa vizuri?
Kuna watu wengine mmerogwa, watoto wa kike, umefungwa uso, umerogwa kiasi kwamba macho yako hayawezi kuzunguka hivi kama ya kike. Yameganda hivi, utafikiri yaliwekewa super glue. Yaani jicho kavu. Ukimwangalia tu mtu kidogo hivi, unampiga jicho la hivi. Kuna baadhi ya watu mko hapa mna macho ya fisi. Umerogwa, umepewa macho ya paka. Umepewa macho ya fisi. Na ndio maana macho yanakuuma sana. Kumbe macho yako yalishabadilishwa muda mrefu. Ukapewa macho mengine ambayo sio ya kwako. Tukizungumzia habari za kurudisha nyota au mavipawa, tunamaanisha vitu vingi. Walikunyang'anya furaha. Hakuna kitu kizuri kama kucheka jamani. Kucheka ni raha. Watu wanalipa fedha ili waende kuchekeshwa. Nani anafahamu yale maukumbi ya kuchekesha yale? Hujawahi kuona kwenye ule ukumbi kuna baadhi ya watu wamekusanyika wengi sana. Alafu yule anayechekesha, yani wachekeshaji wote wanaingia karibu 7. Kuna baadhi ya watu wako humo ndani, yani acheki yuko hivi. Mpaka yeye mwenyewe anajiuliza sasa, mbona mimi sicheki hivi? Rafiki yangu mnachekaje? Wanachekesha we, yeye yupo tu hivyo, amekauka. Kwa sababu kuna baadhi ya watu ukicheka unavunja maagano ya maadui zako. Jifunze kuwa mtu mwenye kufurahi. Jifunze kuwa mtu mwenye kucheka. Tafuta kitu kinachokufurahisha ufurahi. Tunda la Roho ni upendo. 2, furaha. Kwa hiyo mwanadamu lazima afurahi. Kama haufurahi hakuna kitu kitakachokwenda. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wamefungwa, hawatakiwi kucheka. Vile ni vifungo. Kuna kifungo kingine. Kuna mtu huko hapa unang'ang'ana, baba niombee nifunguliwe, sawa, na kuombea na kufungua. Lakini kuna baadhi ya vifungo havijaondoka mpaka leo kwa sababu kuna aina fulani ya tabia unazo. Kwa mfano, upendi kuambiwa. Yaani ukitaka ugombane na huyo dada huyo kaka huyo, jaribu kumwambia au kumfundisha kitu, kumuelekeza hapo umekosea bana, takiwa ubadilike uwe hivi, utamwona yuko hivi. Nani ambaye akiambiwaga mara nyingi kati yenu hapa, ukiambiwa na mtu unasikia kama upigane? Yaani upendi mtu akwambie hapo umekosea, upendi. Yaani kwa nini unakuwa na tabia namna hii? Yaani kwa nini si urekebike hapa? Unasikia kama kitu linakupanda hapa. Eh? Uongo. Eh? Yaani unasikia kitu kama linapanda linakuja hapa hivi. Mpaka macho yanabadilika. Mbona unanisikia? Acha ujinga, acha upumbavu. Unasikia jamaa linapanda linafika mpaka hapa. Yaani sasa tamani kama umtemee mate. Lakini sasa ndo uwezi. Yanaitwa mafalume ya kipepo. Mafalume ya kijini yamekaa kwenye moyo. Kifunguliwa kwa sababu hiyo tabia haijafa, unashangaa wale pepo wanaanza kuja kukusanyika. Kwa nini? Kwa sababu kuna kiumbe yuko humo ndani, ni pepo limekaa kwenye mfumo wa tabia. Ndio maana ukikasirika unasikia kama kitu linapanda hivi linakuja mpaka hapa. Eh? Yeye unasikia mpaka macho yanataka kutoa machozi yani. Kama uteme mate hivi kama nyoka, lakini ndio hivyo uwezi. Ni kifungo kile. Hiyo ndio inaitwa roho ya kukataliwa. Sasa unaposikia watu wanakuambia nakuombea leo roho ya kukataliwa kuachia kwa jina la Yesu, iko hivi, huyo mtu anakuwa hajakufafanulia roho ya kukataliwa ni kama hivyo. Kwa nini? Kwa sababu haikuruhusu kukaa na watu wa kurekebishe tabia. Hiyo ndio roho ya kukataliwa. Kwa hiyo unapokuwa unarekebishwa sasa, una react, unakasirika, unachukia. Unapochukia hakuna mtu atakubali aishi na wewe. Hiyo ndiyo inayoitwa roho ya kukataliwa. Ananisikia? Unaambiwa kitu kwa mfano mpaka ubishane Mvua ikisha nyesha tu ndo nakumbuka basi nisamee yaishe. Yaani unaubisha hata wewe mwenyewe unajua kabisa Lucifer umemzidi. Yaani ukiambiwa kwamba hapo umefanya hivi, naongelea vifungo ili mjue kwamba tunapoingia kwenye kufunguliwa lazima ujue kwamba kumbe hii tabia niko nayo kumbe ni mashetani. Nani ananisikia sawa sawa? Sasa unajijua kabisa huko unanisikia. Umekaa huko unanisikia. Unajua baba ananisema mimi kabisa ukweli ukweli. Kwa hiyo wanaingia kwenye mfumo huo. Kuna baadhi ya watu huko hapa, unaona hicho kinywa ulicho nacho, kuna sehemu kiko kinatumika kuimba nyimbo za kipepo. Na ndio maana kamdomo kako hako ni karefu, tunakaona ni kafupi kwa kaangalia hivi, lakini kwenye ulimwengu wa roho kamdomo hako ni karefu, kamechongoka mpaka kule. Ndio maana unasikia watu wanakuambia, yani ana mdomo huyu binti, huyu ana mdomo. Kwa nini? Ukiambiwa jambo ambalo ni la ukweli kwamba bwana wewe jana ile sukari iliyonunuliwa jana uliilamba wewe ikaisha, na tumekuona kabisa sukari umeilamba, wakati huo unaambiwa unaanza kubishana na unajua umeilamba kweli kweli, unabishana, sukari iko hapa, mimi sijalamba. Unajua saa zingine mnapenda kunisema sema sana humu ndani, mimi nitajiondokea kabisa. Inaonekana wewe mama unipendi kama vile hujanizaa. Sukari iko hapa. Mama anakuangalia. Mama anawaza nilizaa mtu au nilizaa kituko. Yaani una roho ya ubishi, una roho ya kubishana, na ndio maana kuna baadhi ya watu hawakupendi. Hiyo inaitwa roho ya kukataliwa. Kuna mtu ukiongea naye kama amefanya tukio anakubali, nisamee. Oh, naomba unisamee. Alafu anaomba anaongea huko anatamani kama aliye, oh, nisamee sitarudia. Anapiga mpaka magoti. Huyo watu wa namna ile tunaita ni watu wenye mioyo iliyopondeka. Kwa hiyo unamkuta mtu ana moyo safi, yeye anapogundulika tu kwamba amekosea ananyenyekea, hana maneno mengi. Kiburi hakipo ndani, kwa sababu kiburi kinakaa kwenye moyo. Tuko pamoja? Sasa ukiwa na moyo wa namna ile, Mungu anakukataa. Kwa hiyo anakuruhusu upitie matatizo, uteseke, ufikie hatua ujifunze. Ukitaka kujua tabia yako ikoje, una tabia nzuri au tabia mbaya, tukupe nafasi ya kukaa na watu. Ukipewa nafasi ya kukaa na watu, ndipo utaanza kugundua una tabia gani. Kuna baadhi ya watu hawajui tabia zao kwa sababu hawajawahi kukaa na watu. Ukianza kuishi na watu ndipo utaanza kugundua tabia ulio nayo.